Juzi wa Nigeria bwana, wa Nigeria walifunguka yao ya moyoni. Peji nyingi za Nigeria ziliweka ngoma nyingi za Diamond Platnumz ambazo inaonekana amesample na Nigeria huko. Wengi wakazungumza sana siku ya jana, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Yaani zimewekwa ngoma za Nigeria na ngoma za Diamond ambazo inasemekana kwamba jamaa amesample.
Ndo hayo mambo siyotaka mimi ya kukopi na kupesti. Kukopi ni kwamba ubunifu wa akili umeshasizi. Kukopi ni kwamba ubunifu wa akili umeshasizi. Sio kwamba tunaimba sometimes huwa nalia, hofu na mashaka ulipo labda una share. Ulisema waje Mnyamwezi nikakungojea, sema mami, sema lini utarejea. Hey, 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 I love you ma, oh, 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 I love you again. Hey, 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 I love you ma. PTV.
Ni wasaa mwingine ambao tumemtafuta kaka yetu hapa MB Dogg, sasa hivi ni Daddy Master mwenyewe na anakwenda kuunguruma kwa mara ya kwanza kabisa kwenye channel yako pendwa kabisa ya PTV Tanzania. E bwana MB Dogg, habari ya saizi?
Bwana, habari ya saizi ni salama ama njema, naweza kusema alhamdulillah. Yeah.
Lo, kitambo.
Yeah, long time mzee.
Long nani kabisa.
Harakati mishe na mitikasi wanasemaga, yani mbio 360 hivi.
Au sio? Nimeona MB Dogg umebadilisha jina, umechange jina kabisa kutoka MB Dogg mpaka Daddy Master. Kwa nini bro?
Yaani nilikuwa najaribu kufuatana na time ambayo nimeiona kutoka na MB Dogg, ilikuwa miaka ile ikawa Daddy, lakini pia haikuwezekana hivyo. Watu wanitambua tu kama MB Dogg, lakini Daddy Master ni kama AKA, kwa sababu imeniwia vigumu pia wakati najaribu kutafuta Daddy, watu wakawa wanatafuta hata audio nimeiweka ndani ya siku 4 watu hawaijui wanaipataje. Inamaanisha watu wameshtaki kwenda kumtafuta Daddy, bado wanatafuta MB Dogg. Kwa hiyo nikawa switch pale kidogo, wananikuta MB Dogg aka Daddy Master, lakini Daddy Master is my name kwa sababu Daddy tayari nishakuwa baba na familia na watoto kina Digi na kina Adili. Alafu pia in short, katika industry ya muziki huu kuna watoto wengi walizaliwa kupitia hii art ambayo nimefanya, kutokana na hii njia ambayo nimewahi kuitengeneza ikawajenga wao. Kwa hiyo nimekuwa baba, walinipata kama Daddy Master, lakini kama unatafuta kwenye mitandao na sehemu nyingine zote usipate shadow, nitafuta huko kuna Daddy Master.
MB Dogg, ulishawahi copy nyimbo ya mtu?
Sasa mimi nitakopija wakati mimi ndo nilitoa original.
Wewe ndio Daddy Master mwenyewe.
Mimi ndo mwenye original, na copy vipi sasa? Kitu ambacho kiwezekana original na mimi, hizo ndo copy unazozisikia. Yaani original, the way toka nilipofanya original sijawahi kurudi. Copy ni mtu anaifanya after, baada ya kusikia. Hizo ndo copy. Lakini mtu alofanya wa kwanza wewe katoa original. Sasa mimi nilifanya original. Hizo unasikia nyingine hizo ndo copy. So sijui labda ninachokifanya sasa hivi ukisikia naimba mapiano ndo utasema bwana Dogi umefanya copy ya mapiano vipi unaionaje, ndo ungeniuliza. Lakini kwa sasa hivi bado huwezi kunizungumzia kuhusu copy. Mimi nilifanya original nikamaliza kwenye original. Na nataka nitoe original, ukisikia hata sound ya sawa sawa. Sio muziki ambao watu wanaupiga wala watu hawafikiri. Mimi nimeamua tu nipige hivyo kwa sababu nishazoeaga kupiga kitu na watu wakafuata. Kwa hiyo wategemee watu watafanya sawa sasa za kwenda. Mimi nilifanya kazi walizowahi kufanya watu wengine, ma American Latino, kwa Latin America, wapi wapi. Ni muziki wa Afrika lakini ulishafanywa na watu wazito wengi. Muziki fulani wa kitajiri sana. Yeah, nimejaribu kufanya huo kufuatana na wakati na umri pia nilionao, nikaona let me try kufanya kitu kama hiki. Ndio imekuwa hivyo.
Kukopi kunasaidia nini kwa upande wako?
Kukopi ni kwamba ubunifu wa akili umeshasizi.
Ubunifu umeisha.
Yaani ubongo hauwezi kufanya kitu zaidi na unataka uwai. Yaani kama unataka umalize mtihani karatasi unao, lakini una copy ili kurahisisha ubongo usiumie. Lakini kama ubongo uko active, huwezi copy, utafanya tu original.
Yeah. Anaye copy kaishiwa.
Sio kuishiwa, ni ubongo umechoka yani.
Ah, yani jamaa
kichwa hakiwezi kufanya kazi vizuri, yani nitakukopi.
Kama ni ubongo basi umelala.
Umelala sasa unatafuta uendelee kuwepo, unabidi ukopi. Yeah.
Wasanii wengi wanakopi Nigeria, kwa nini?
Vichwa vimechoka. Yani ubongo umesizi, yani hawezi kufanya ubunifu wa Nigeria wakambuni yeye. Sasa yeye anakopi ili kurahisisha siku ziende na huenda kama risk apate kupitia hizo kopi. Kwa sababu kuna Mungu haachagi kumpa mtu, hata mwizi anapewa, mkopiji anapewa, mwenye original anapewa, na inaweza kuwa ukapewa copy ukapewa zaidi kuliko hata original. Hiyo mamlaka ya Mungu siwezi kuingilia na sababu zake kufanya hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kuwakataa watu kama hao wapo. Kuna watu wanaishi kazi yao wanafanya copy tu. Wewe hujui duniani. Yaani mtu toka ameanza kufanya game ya music, yeye anafanya copy na anaishi na familia yake, lakini hajawahi kuandika wimbo wake. Ni mwimbaji mzuri. Ni sehemu katika sehemu za maisha ambazo Mungu ametengeneza madaraja. So watu kama hao huwezi kuwakwepa, ni sehemu katika maisha. Unawaangalia, tunaangalia mambo mengine. Yeah.
Juzi wa Nigeria bwana, wa Nigeria walifunguka yao ya moyoni. Peji nyingi za Nigeria ziliweka ngoma nyingi za Diamond Platnumz ambazo inaonekana amesample na Nigeria huko. Wengi wakazungumza sana siku ya jana, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Yaani zimewekwa ngoma za Nigeria na ngoma za Diamond ambazo inasemekana kwamba jamaa amesample.
Unajua unaponiongelesha mimi niongeleshe mimi. Huyu Diamond mweke pembeni. Mimi nilizungumza kwenye jambo langu lile kwa sababu niko na dhamana nalo. Haya yake ukimuuliza yeye itakuwa vizuri zaidi kwa sababu yeye ana nafasi ya kujizungumzia zaidi, sijui aliwaza nini. Hapo nitakuwa naingia kwenye misingi ya mtu mwingine ambayo mimi hainihusu.
Umekuja na ngoma ya sawasawa na Hamisa Mobetto. Kwa nini sio mapiano hii na wewe angalau useme MB Dogg kaingia mapiano ndo kaja moja kwa moja kwenye mziki huyu?
Ndio hayo mambo siyataka mimi ya kukopi na kupesti. Najaribu kufanya kitu ambacho kiko tofauti na watu wengine ili nibaki kwa mimi. Na hata kama kuna namna ya kukopi, siwezi kukopi kufuata feeling na schedule, yani ubunifu, kila kitu. Kuna namna, kwa sababu muziki sisi hatujauanza. Ni marudio, lakini marudio ile yawe yako natakiwa tulize akili. Watu washafanyaga hivyo vitu. Ukitazama duniani hakuna mtu ambaye ndo katoa sound ambayo ndo yeye, hamna. Hivyo vitu vipo kwa sababu dunia kubwa. Imagine tu hii miaka tulikuwa nayo michache, kwa siku kama zinatoka ngoma 300. Unafikiri ndani ya mwaka mmoja kuna ngoma ngapi ambazo hujazisikia? Basi watu walishafanyaga vitu vingine vinajirudia, lakini unatakiwa utulize akili, ujione kama ujipate hivi ndio ufanye kitu kizuri. Yeah.
Daddy Master ambaye ni MB Dogg umerudi rasmi kwenye game, si ndio?
Yeah.
Umesoma nini? Maana sasa hivi vijana wako wa moto sasa hivi.
Sio kwamba nimerudi, nilikuwa nimesizi. Unajua kurudi ni kutoka na kuingia. Mimi sikuwahi kutoka. Nilibaki, ndio maana ngoma zilikuwa zinalia bado.
Ulipumzika kidogo.
Kama una sikio zuri, huwezi pita club 5 bila kunisikia. Na ndio maana mpaka kesho nafanya show kupitia ngoma hizo. Isipokuwa nilikuwa kimya. Sio kwamba nilitoka, nilikuwa kimya. Na Return of the Master ni logo tu ya katika michezo yangu mingine, nilikuwa natengeneza series kama unaiangalia inaitwa My Antenna. Mmoja kati ya watu walikuwa hapa walipita hapa sasa hivi ni mmoja kati ya walimu ambao walikuwa wanasimamia vizuri katika hilo nani, ndio maana nikatengeneza Return. Lakini Return inajumuisha vitu vingi ambavyo nilikuwa navyo, miongoni mwao ni hizo mambo ya audio na vitu vingine. So ni sehemu katika sehemu ya maisha kufanya na kupumzika kama nilivyokuambia awali. Kwa hiyo wategemee tu kwamba Doggy sasa anafanya, sio kama karudi, anafanya. Kwa sababu kuna kurudi na kuendelea kufanya. Mimi ni nafanya sasa hivi.
Umejipanga kubadilisha kitu gani kwenye muziki?
Yaani ni kuleta tu maudhui ambayo yatawapendeza wao, kwa sababu hakuna kipya nakwambia, lakini kuna namna ya kutengeneza kitu watu wakapendezwa nacho. Kwa hiyo wategemee ubunifu wa hali ya juu na kuwaonyesha kwamba sisi au mimi na wao ni watu wawili tofauti. Yeah.
Sawa, collab ndani yake vipi? Zitakuwepo humo ndani?
Collab za kutosha sana. Nimefanya, si unaona nimeanza na Hamisa Mobetto. Kuna mtu anaitwa Rosary. Huyu mwanamke ana nusu. Kuna mtu anaitwa Babylon Busy. Mr. Blue.
Abaisa yuko ndani.
Baisa ndugu yangu sana. Kuna watu tofauti tofauti na ngoma pia leo hii inategemea kumpigia mtu mmoja anaitwa Roma, yuko America huko. Nataka nimpigie bana, kuna ABC. Kwa hiyo ni plani. Anytime magoma yatatoka, yani ya kufa mtu. Yategemea.
Mweke Roma ndani.
Yeah, wanangu ambao nawakubali sana huwa siwezi kuacha kwenye safari hii kwa sababu naona kama vile kuna sababu ya kufanya hivyo kwa sasa. Yeah. Yeah.
Kuna tofauti gani wewe na wasanii wenzako? Hebu weka sawa hili.
Tofauti ni nyingi sana ambazo siwezi kusema nikazimaliza. Maisha ya Doggy yako tofauti na maisha ya watu wengine.
Wengine wana fake life nini?
Yeah, yani ndio inakuwaga hivyo. Kila mtu ana design yake kuishi, lakini mimi naishi original. So umenikuta katika maisha yangu original. Kitaani na respect na watu wengi na watu wana respect pia. Sina maisha ya kuiga wala ya kubuni wala kuongeza sifuri. Alonipa Mungu mia ndio hiyo nitaizungumzia. Alafu wala siogopi mwenye zero nyingi kwa sababu mimi hanitishi chochote, kwa sababu mimi naamini wote tunapita tu hii dunia. Ingekuwa tunabaki milele labda ningehangaika sana, lakini dunia ya Mungu tunapita tu, vitu vingine hivi vina malipo wakati upande mwingine. So hicho nachotaka kuambia kwamba waamini kwamba Doggy Na wengine ni vitu viwili kutokana na maisha na style ambayo tunaishi. Mimi na wao ni tofauti. Yeah.
Unakuwa comfortable kutembea hivi peke yako bila bouncer?
Yaani mimi naweza kutembea hata peku peku watu wasijiulize, yani ndio maisha yangu yani. Yani shedi toka yani hata ni ngoma zinalia pale ziko hivi. Sometimes nilikuwa natoka free tu kwa sababu ndo mimi sina vita na mtu. Kwa nini mtu anitafute kwa vita? Yeah.
Bouncer nini?
Sana sana ukitaka kuumia nizingue, afu kuna watu utakufa kabla wakati. Kwa sababu utapigwa ufe, kwa sababu kuna watu wananiamini na kuniheshimu sana. Yeah.
Tamasha kongwe MB Dogg huonekana.
Mara nyingi nakuwa niko nje. Mimi unajua unacheza sana katikati hapo. Oman, sometimes nakuwa German, sometimes niko wapi. Sasa kama nitoke huko nije kwenye tamasha la wakongwe, kwa sababu nini, kama litokea litanikuta basi nitakuwepo, lakini kama sipo haiwezekani.
Kwa kabisa juzi ulionekana pale.
Ya Babylon nilikuja late kama uliniona, kwa sababu yule mwanangu hapo nimetoka mbali, lakini kwa sababu ile love ya yule mwanangu nilijivuta nije kwa sababu kutaka kuona, lakini nikakuta ndo finally. Roho iliniuma, lakini nimefika. Kwa alofika kafika, hata kama kachelewa. Ilikuwa hivyo. Sio kwamba tunaimba sometimes huwa nalia, hofu na mashaka ulipo labda una share. Ulisema waje Mnyamwezi nikakungojea, sema mami, sema lini utarejea. Hey, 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 I love you ma, oh, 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 I love you again. Hey, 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 I love you ma. PTV.